E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zailisa pamoja na Haji Manara
Machozi ya mlima.
wakisikiliza wimbo
No, I can't apologize.
wa kwake Zuchu
And if I'm wrong, be right.
inaitwa Tu. Haya bwana,
Akostaki mwingine staki.
haya bwana, haya bwana. Anasema hataki mwingine, anasema hataki.
Be my last time. I want you to be.
Haya bwana. So ndo hivyo, ni video ambayo ameposti Zailisa akiwa na mume wake Haji Manara, na hapa tu akaja akasema kwamba ai, mimi nakupenda bwana mume wangu Haji Manara. Haji Manara akasema kwamba I know love, I know love, mimi nakupenda zaidi my beautiful wife. Zailisa akasema alhamdulillah. Kwa sababu kwamba Buga, mbona umenyanyua kimguu kama Zailisa au macho yangu? Kwa sababu kwamba nakupenda sana mwanangu Manara, wewe ni jasiri, Mungu akutunze mwanangu. Tambua mimi mama yako nakupenda sana. Biashara za Ramsek. Akaja akasema pia kwamba mnatoanaga wapi jamani nyie? Akaja akasema pia kwamba sitokuja kuwa mwanamke ambaye kwamba sitakuja kuwa na mwanamke ambaye kanizidi urefu. Akaja akasema wewe uogopi? Akasema kwamba ndio wazuri, tatizo la wanaume wafupi wanapenda wanawake warefu. Akaja akasema hera zenyewe huna, mwanamke gani mrefu atakutaka wewe? Kwamba wanawake hao ni wanawake warefu, sasa wamejitokeza na kuanza kusema hera zenyewe huyu hana. Mwanamke gani mrefu atakayempenda? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje, kuna watu niliona wanafanana na nini huko TBC, yani photocopy kabisa. Pia akaja akasema wewe mjinga sana, nimecheka walai, watu wa humo mna maudhi sana isee. Yote hiyo ni kumuudhi Manara na Zailisa. Yakaja akasema kwamba usingevaa viatu virefu bwana, unakuwa kama anakuwa kama mtoto wako jamaa, ila mmependeza. Yakaja akasema mwanaume ni mtoto besti, pamoja tu. Yakaja akasema kwamba ukose kuvaa viatu virefu kisa ufupi wake, kwamba ukose kuvaa viatu virefu kisa ufupi wake. Alo, vaa tu, wanaume wafupi watajijua huko, nao wavae Raison mwendo twende sawa. Huyu akaja akasema mashallah mashallah, Mungu awatangulie. Huyu akaja akasema pia kwamba humu tu humu tu. Akasema kwamba Manara kapoa jamani, kweli ukipata tulizo nafsi basi unatulia. So huyu hapa anasema Haji Manara kiukweli amepoa, ametulia, ni kwa sababu amepata tulizo la nafsi yake ambaye ni Zailisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema Buga kwenye moja na mbili. Huyu akaja akasema kwamba upitwi babu Idi ka. Huyu akaja akasema pia by the way huyu ni Idris Kta. So anasema kwamba Buga kwenye moja na mbili. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba yani mimi niko tayari kivita na mtu yoyote kwa sababu ya hii kapo, yani mimi naipenda mpaka basi. Kwa sababu kwamba tafuta hela, achana na vita wewe. Tafuta mawe, tafuta pesa, achana na vita. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zai, mwambie mume wako acheze ule mchezo wa kupishanisha miguu. Anasema kwamba tumeumisi. Okay. Pia akaja akasema pia kwamba mpende bwana, huyo ni bwana wako peke yako. Akaja akasema kwamba love always win. Kwa sababu kwamba mashallah anakupenda sana Zailisa. Kwa sababu kwamba nimeisikia nimesisimuka kweli kweli, haki na wapenda mno. Kwa sababu kwamba nyie ninavo wapenda, Mwenyezi Mungu awasimamie zaidi, awadumishe amin, zaidi upendo kwamba awazidishie, awadumishie amani na okay, hapa Tanzania amini, kumbe ni awazidishie amani zaidi, upendo, awaepushie na husida jamani, mzikane. Yakaja akasema kamera za TBC mimi nazipenda jamani. Yakaja akasema Zailisa, dunia hii ya mapenzi Ilizaliwa Tanga dada yangu. Mungu akulinde wewe na shemeji yetu inshallah. So huyu hapa anasema dunia ya mapenzi ilizaliwa Tanga. Kwa hiyo anamwaminia kweli kweli Zailisa kwamba atafanya sawa. Huyu akaja akasema to love and to hold in love. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo tunasemaje twiga na swala au? Huyu akaja akasema kwamba Mr. Anasema kwamba my people. Akasema kwamba mapenzi mubashara, hongereni sana watu wangu wa nguvu. Kwa sababu kwamba mmependeza sana, Mungu akutunzie ndoa yako inshallah. Huyu akaja akasema kwamba hadi raha jamani, endeleeni kuwa piga kwenye mshono. Akaja akasema pia kwamba Allah awatunze. Kwa sababu kwamba warembo karibuni masponsa kama wote, okay. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Asa kwamba mpaka raha jamani, pendaneni mwaya hivyo hivyo. Yakaja akasema love is a beautiful thing. Huyu akaja akasema wazalamo bwana. Kwa sababu kwamba mpendane mpaka kifo. Kwa sababu kwamba shemeji anamuigizia, kwamba shemeji ni muigizaji, mmeendana sana. Yakaja akasema Zailisa, hebu acha uongo bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba mpendane mwaya, mlee mpaka watoto wenu. Kwa sababu kwamba mashallah mimi nawapenda sana hawa. Huyu akaja akasema pia kwamba twiga kama twiga. Kwa sababu kwamba mie ndiye kwamba mie ndo ningekuwa Mrs. Bugatti. Hasa kwamba nisingevaa viatu virefu. So hapa anasema kwamba yeye pia angelikuwa ndo Mrs. Bugatti, basi asingevaa viatu virefu ili asije akampita urefu mume wake. Kwa sababu kwamba vijana wenzangu, wala usijisikie wivu, hivi vibabu vinatunza na kwamba vijana wenzangu wala usijisikie wivu, hivi vibabu vinatunza vinatunza tu, lakini kuna ninja mwenzetu ambaye ni kijana ana eti ndo anayetoka na Zailisa, anasema kwamba alafu anatuwakilisha vyema maninja.